Ambaye kwa kweli ameweza kunipa kibali na fursa hii adhimu kusimama mbele yenu leo hii. Si jambo rahisi, lakini imempendeza yeye kupitia viongozi mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi na hatimaye halmashauri kuu ya chama chetu pendwa cha Mapinduzi wakaweza kuniteua na kuona ninafaa kukabidhiwa jukumu la kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kwenye uchaguzi mkuu. CCM oye! Niwashukuru sana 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 wananchi wa Tarime mjini, viongozi wangu wote wa Tarime mjini, wajumbe wa Tarime mjini, wanachama cha Mapinduzi wa Tarime mjini, viongozi wa dini, wafanyakazi, kada mbalimbali na wengine ambao si wanachama wa Chama cha Mapinduzi, kwa kujitokeza kwa wingi. Kwa kweli mmeniheshimisha na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Mmenipa deni, Mheshimiwa Mwenyekiti na viongozi wote wa kamati ya siasa na mama yangu Sesani wa mkoa, mmeniheshimisha, mmenipa deni, mmenikopesha imani, mmedhihirishia halmashauri kuu ya chama chetu cha Mapinduzi hawakufanya kosa. Lakini zaidi niwashukuru wenzangu wote 14 ambao tulitiania kwenye Chama cha Mapinduzi, lakini kwenye mchujo wa awali wakaondoka wenzetu saba, tukarudi saba. Katika wale saba tukapita tukajinadi na michakato ya chama ikapita, na leo jina langu likarudi. Niliwaandikia wote message, nikawashukuru, nikawaomba ushirikiano, nikawaambia sisi sote tunajenga nyumba moja, tuna jukumu ya kuinadi ilani ya Chama cha Mapinduzi na sera za Chama cha Mapinduzi, kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinashika hatamu Tarime mjini na wilaya ya Tarime. Madiwani wote tunashinda kwa kishindo, mbunge anashinda kwa kishindo, Mheshimiwa Rais Dr. Samia anashinda kwa kishindo. CCM oye! Niwahakikishie kuna wengine walitamani kufika lakini hawapo. Manchara ameniambia yuko nje ya nchi, mwenzangu Said Lioba hajaweza kupata fursa, na kaka yangu Robert na wengine, lakini namshukuru Saidi mdogo wangu huyu, bosi wa hili Said, sio tu kwamba amefika, alitoa magari yake matatu kwenye msafara wa leo kunisindikiza. Na hii inadhihirisha kwamba sisi ni familia moja, tulikuwa wote tukinena mamoja kwa ajili ya kujenga nyumba ya Chama cha Mapinduzi. Leo mimi nimepitishwa na halmashauri kuu, sio kwamba ni bora sana kuliko wengine, lakini imempendeza halmashauri kuu kwamba sasa hivi nipeperushe bendera ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Na mimi niwahakikishie sera zote ambazo wenzangu walikuwa wakijinadi kwa mustakabali wa Tarime mji, niliwaandikia, tuna grupu letu, nikawaambia zote nitazibeba na nitawatafuta pale ambapo sizielewi mnifafanulie, na nitawakaribisha nikiwa mbunge, muendelee kuja kuwasaidia wanaTarime tukishirikiana. CCM oye! Nilisema mkiniamini nitakuwa ni mbunge, nitatoa fursa kwa wadau wote, ikiwepo hawa ambao tulikuja kuwaomba kura, ili mwisho wa siku tuwe na Tarime mji iliyo bora, wilaya Tarime iliyo bora, Mara iliyo bora. Zikiwa bora zote, CCM itatamalaki leo, kesho na kesho kutwa. CCM oye! Ninawashukuru sana na wale ambao wananifahamu mimi, hata nikiwa upande ule, ni mtu ambao naheshimu na kuthamini Watanzania wote.
Ni mnyenyekevu kwa wote, hata ambao ulikuwa kwa Saidi au kwa Kangoye au kwa Machale au kwa Kembaki. Sisi ni familia. Sisi ni familia, na inawezekana nikakutazama wewe zaidi kuliko hata yule ambaye alikuwa kwenye timu yangu. Ninawaomba sana mjisikie na imani na amani kubwa, tushirikiane, tushikamane, tuinadi ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi, tunadi sera yetu ya Chama cha Mapinduzi. Mwisho wa siku tuwakonvinsi wanaTarime mji wote waungane na sisi, na tarehe 29 tunapoenda kutiki, tutiki kwa kishindo, tuoneshe dunia tunashinda kwa zaidi ya asilimia 99. CCM oye! CCM oye! Na hii rai naitoa sio tu kwenye ubunge, hata kwenye udiwani. Nimekuwa nikisoma, kuna wengine mioyo imevunjika. Niwaambieni, tunajenga nyumba moja ya Chama cha Mapinduzi, chama tawala chenye sera madhubuti, chenye ilani madhubuti, chenye mgombea madhubuti Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye ndani ya miaka 4.5 ameweza kuonesha dhahiri shahiri yuko tayari kuwatumikia Watanzania kuleta maendeleo. Tushikamane, tutembee wamoja, tushauriane, tupendane, tutafute kura zetu nyumba kwa nyumba, kibanda kwa kibanda, kijiwe kwa kijiwe, uvungu kwa kivungu, kitanda kwa kitanda, soko kwa soko, ofisi kwa ofisi. Tarehe 29 tukashinde, tukatiki kwa kishindo, kwa rais, kwa mbunge na kwa madiwani wote 8 wa kata ambao wako ndani ya halmashauri ya mji wa Tarime. CCM oye! Ndugu zangu, nawapenda sana na naomba muendeleze yale ambayo mliyafanya. Mmekuwa hamnibagua hata nikiwa upinzani, wana CCM tumeshirikiana na nyie. Leo nipo kwenu, zidisheni ushirikiano, nishauri. Mimi ni msikivu, nitawasikiliza, nitapeleka mbele, tutaijenga Tarime yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti na kamati ya siasa, Tarime mji ijayo ni Tarime inayofurahisha. Hatutakaa tujutie. Mtuahidi tu kwamba Oktoba 29 mnatiki kwa kishindo. Wangapi Oktoba 29 watatiki kwa kishindo? CCM oye! Wangapi madiwani watawapa kwa kishindo? Wangapi mbunge watampa kwa kishindo? Dr. Samia kwa kishindo. Nawapenda sana. Tumevunja makundi yote. Sisi sasa hivi ni familia moja. Nawaomba sana tuungane, tushikamane kwa mustakabali ya maisha ya Watanzania wa Tarime, lakini zaidi CCM ikashike hatamu. Nawapenda sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Tunaenda sasa hivi kwenye kuchukua fomu, na baada ya pale nawakaribisha sana nyumbani kwangu pale Mafarasini, tukanywe japo maji ya kunywa na tupitishe ibada kidogo, tuweke na mikakati kuelekea uchaguzi unaokuja mbele yetu. CCM oye! Asanteni sana, nawapenda sana.